Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchi ya Tunisia na bara la Afrika kwa ujumla ni mchezo wa kundi A, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Tunisia, ambapo mchezo huu kwa mujibu wa ratiba ni kwamba utakwenda kuchezwa pale nchini Tunisia. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo huu ni mchezo muhimu ambao Simba wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kuqualify robo finali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho, ambapo ikumbukwe Simba wapo katika kundi A wakiwa katika nafasi ya pili. Mnyama Simba amecheza michezo mitatu akishinda michezo miwili akipoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wamefunga mabao 4 huku wao wakiruhusu magoli 3 katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 6. Simba hapo katika nafasi ya pili wakiwa na alama 6, lakini Simba wanakwenda kukutana na CS Sfaxien ambayo inaburuza mkia katika kundi hili A. CS Sfaxien wakiwa wamecheza michezo mitatu, wamepoteza michezo yote tena wakifunga mabao 3 na kufungwa mabao 6 wakiwa na alama 0. Na ikumbukwe CS Sfaxien michezo yao mitano ya mwisho hawajawahi kupata ushindi wowote ule. Kwa hiyo ni klabu ambayo inajitafuta. Na ikumbukwe CS Sfaxien ndiye bingwa mara nyingi wa kombe la shirikisho akilitoa kombe hilo mara tatu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba wakwenda kukutana na mfupa mgumu, lakini tunaamini Simba watakwenda kufanya jambo pale nchini Tunisia. Na head to head timu hizi zimekutana mara moja, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na Simba Sports Club kwa upande mwingine waweza kushinda mabao 2-1 ukiwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza wa kundi lile. Kwa hiyo sasa ni zamu ya Sfaxien kuwa katika uwanja wao wa nyumbani pale Tunis, katika mji mkuu wa nchini Tunisia, wakicheza mechi hiyo dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Bwana, kama ni Mtanzania mshabiki wa Simba Sports Club, unaamini Simba watakwenda kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania pale nchini Tunisia? Like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe kama Mtanzania unaiombea klabu ya soka ya Simba Sports Club ushindi wa goli ngapi dhidi ya CS Sfaxien. Na ukumbuke utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa winga hatari wa klabu ya soka Simba raia wa Kongo Elie Mpanzu, ambaye tayari amepata vibali kwa ajili ya kucheza mchezo wake wa kwanza wa kombe la shirikisho akiwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien kupitia klabu ya soka CS Sfaxien waliweza kuandika barua kunako shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kuomba muda wa mchezo huo uweze kubadilishwa kutoka saa 4 usiku kwa saa za Kitanzania, ambapo kule Tunisia ni saa 2 usiku. Basi kwa upande mwingine shirikisho hilo likaweza kuomba mchezo huo uchezwe majira ya saa 1 usiku kwa saa za Tanzania, lakini kwa pale Tunisia ni saa 11, kwa sababu ikumbukwe Tanzania na nchi ya Tunisia tumepishana masaa mawili. Sasa habari njema ni kwamba shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF wamekubali ombi la mchezo huu kubadilishwa muda. Sasa mchezo huu utachezwa siku ya Jumapili kama ilivyo ratiba, ambapo siku ya Jumapili itakuwa ni tarehe 5 ya mwezi Januari mwaka 2024, na mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za nchini Tanzania, lakini kwa pale Tunisia ni saa 11 jioni kwa saa za pale nchini Tunisia. Kwa hiyo tunaona kipute hiki kipo live na watu watakwenda kukitazama kutokea pale nchini Tunisia wakiangalia mnyama Simba anavyokwenda kufanya maajabu yake katika taifa la Tunisia, kwa sababu Simba kwa upande mwingine ni klabu ambayo kwa sasa inajua kucheza mechi zake vizuri nyumbani hata nje ya uwanja. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hiyo ndio ambacho kimeweza kujiri kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kuweza kubadilisha mchezo wa Simba dhidi ya Sfaxien kubadilishia ratiba. Nini maoni, nini mtazamo kuelekea katika mchezo huu? Je, kwa upande wako kama Mtanzania unaiona Simba ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.